Hivi ndio vidonda vya tumbo ambavyo mara nyingi huwa vinakondesha. Moja ya swali ambalo wengi wanauliza ni kwamba kuna wengine wanakuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo wananenepa, na wengine wanakuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo wanakonda. Sasa vidonda vya tumbo vinavyonenepesha nimeshavielezea, lakini sasa hivi ndio vidonda vya tumbo ambavyo vinakondesha ni vidonda vinavyopatikana kwenye ukuta wa tumbo, kitaalamu inaitwa gastric ulcers. Kwa nini gastric ulcers mara nyingi inakufanya wewe ushindwe kunenepa au ukonde? Ni kwa sababu yenyewe kazi yake kubwa inayofanya ni kwenda kukufanya wewe ukose hamu ya kula. Mara nyingi ukiwa na changamoto ya kukosa hamu ya kula, una changamoto ya kiungulia, lakini pia una changamoto ya gesi, jua una vidonda vinavyopatikana kwenye kuta zako za tumbo ambavyo tunasema ni gastric ulcers, na hivi moja kwa moja vinakufanya wewe uweze kukonda. Kwa hiyo kama unakonda, hiyo jua ni aina ya vidonda vya tumbo inaitwa gastric ulcers. Ndugu yangu, sijajua ni changamoto gani ambayo unapitia, tuelezee hapo kwenye comment kwamba mimi wanapitia dalili fulani, na sisi tuweze kukupa msaada. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja kwamba tunapokuwa tunatibu changamoto za vidonda vya tumbo, ndio maana wengi wamekuwa wakitafuta matibabu huku na kule hawapati matokeo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pia inatakiwa uzingatie aina ya vidonda vya tumbo ipi uko nayo. Niambie hapo ni dalili gani ambazo uko nazo, na mimi nitakwambia ni aina ipi ya vidonda vya tumbo ulivyo navyo. Mungu akubariki.